Falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache baada ya kushuhudia mchezo mzuri kutoka kwa wananchi Young Africans, wakawatandika bwana mabao 5-0. Timu hii hakika kutokea Mwanza hawatawasahau wananchi kitu ambacho wamewafanya. Lakini kabla sijazungumza chochote na JUSTINE KESSY hapa, wacha nikujuze bwana, tunapewa nguvu kubwa mno na kampuni nzuri ya Tan Nice. Ni kampuni bora inayozalisha na kusambaza pool table nzuri na za kisasa. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel, piga simu nambari ambayo unaiona hapo chini ili uweze kupokelewa, na usifike kabla hujapokelewa, kwa sababu unaweza ukapokelewa alafu kapelekwa sehemu sio, kaanza kulalamika umepigwa. Sisi Tan Nice bwana, wateja wote tunawapokea pindi tu wanapopiga simu, basi tunafika na kuwapokea, alafu tunawapeleka kuonyesha bidhaa bora kwa ajili ya matumizi mazuri mno. Karibu ujiunge nasi, tuwe sote sako kwa bako, ili uselelee uchambuzi jadidi kweli kweli, usiokuwa na shida wala shaka yoyote, kutoka kwa brother JUSTINE KESSY. Kwa vizuri bro,
Namshukuru Mwenyezi. Naomba huu kwanza.
unaomba huu?
Yeah.
Kwa nini huu?
Mimi ni mtu ambaye nimeshawahi kuwa na udhamini wa kutosha, sio wangu binafsi, taasisi ambazo huwa nafanyia kazi kwa kutumia hii tiki Nike.
Yes. Okay.
Kwa walau wakiniona wanaweza wakanikumbuka.
Yes.
Sio kama umeelewa. Yaani always, yani hata raba zangu zipo almost sasa hivi zinafika kama 164.
Zote ni Nike.
Ambazo hizi nazungumzia ambazo nimenunua 2024 na 25 ni Nike.
Okay. Okay.
Hapa nimeeleweka.
Vizuri sana.
Na sio kwamba nanunulia hapa, lazima nitoe oda kwao.
Nike.
Naendelea kuwatafuta. Mimi naishi kwa malengo. Kama Ahoua vile.
Kama Justin Ahoua. Mengi na kuja kujadili pia Justin, nataka pia tutaanzisha kamjadala hapa nadhani baada ya kutazama mchezo huu wa Yanga.
Yeah.
Hivi ni nani bora kati ya Ahoua pamoja na Pacome? Maana kuna watu hapa kidogo wanachanganyikiwa mno wanaposikia Pacome bora, wengine Ahoua bora, basi shughuli zinakuwa nzito kweli kweli. Sawa, tutazame mchezo ambao umetoka kutamatika. Wenyeji Young Africans wameanza vyema mashindano ya CRDB baada ya kuwapiga Copco mabao 5-0.
Sure. Yeah.
Baada ya kutazama ule mchezo Young Africans ambayo iliyotolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, leo hii wamekuonyesha taswira gani kuelekea kwenye mashindano ambayo wako wanayapambania kwa sasa?
Picture nzuri.
Yes.
Kwanza niongelee kuhusiana na hicho ambacho wanaambatanisha baada ya kutolewa. Imekuwa ni miaka miwili sasa mfululizo tunaenda, timu zetu zinakuwa zinatoka kwa kanuni.
Ndio. Yes.
Simba alitoka kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, nakumbuka kina Shomari Kapombe walifanya kukosea katika upatikanaji wa penalty.
Yeah. Ndio.
Lakini tunakumbuka Dar es Salaam Yanga Afrika kanuni ziliwatoa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini fainali yao dhidi ya USM Alger mwaka 2022-23 nyumbani hapa 2-1 kule 1-0, goli la ugenini mengi katolewa.
Sundowns, yes. 22 23, very sure.
Na mwaka huu pia sare tu, ambayo huyu anatafuta sare, wewe unatafuta kushinda, unashindwa, mtu anakukaba, yani mtu ambaye ni bora kuliko wewe anakuja kukuheshimu.
Yes. Hivyo hivyo. Sare. Unataka ushindi, shughuli imekwisha. Ndio.
Kwa nadhani unaona level ambayo tumefikia, na nadhani hiyo ndio imeleta maneno mengi kuambatanisha na kufananisha issue ya intensity.
Tumefikia, yes. Okay.
Unajua intensity ina uwanja mpana sana. Tumeona level ya ile timu ambayo imecheza leo.
Ndio.
Asilimia kubwa ya wachezaji wa Yanga uliowaona mule sio kwamba hawatumiki kwenye michuano ya ligi au klabu bingwa, la hasha, ila sio regular starter asilimia kubwa, kwa sababu tukianzia fullback namba 2 Yao Kouassi Attohoula akiwa mzima tunamaanisha, si ndio?
Ndio. Okay. Okay. Ndio. Yes, yes.
Huku ni Boka hapa Baka, si ndio? Dickson Job ambaye alianzia nje, we got. Lakini kuna Aucho, lakini kuna Mudathir Yahya Basi aliyeingia baadaye, si ndio?
Yes. Yeah.
Lakini kuna Aziz Ki Dube ambao walikuwepo, Maxi ambaye baadaye aliingia, lakini sio kwamba Farid Mussa ndio regular starter. Kuna Clatous Chota Chama, kuna Mzize, si ndio?
Ndio.
Kuna Pacome ambaye umemgusa hapo awali, lakini goalkeeper Diarra pia.
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani tunaona jinsi ya level ya timu zetu zilivyo hizi Simba, Yanga, walau sasa na Azam. Ukiangalia klasi ya wachezaji alionao Azam, si kwamba wachezaji ambao ukiwachomeka kwenye nyota wa Simba na Yanga hawawezi kuperform, wataperform tena kwa kiwango cha juu kabisa.
Yeah. Ndio.
Kwa mfano mimi namtolea dhamana beki wa Azam Mendoza.
Yule no doubt anaanza kwenye kikosi chochote kile, iwe Simba iwe Yanga, na vile Simba wanavyohangaika eneo la beki wa kati kati ya Che Malone Fondoh na Hamza, kwa sababu wote ni wanacheza mtindo mmoja na ndio maana wana struggle.
Ndio.
Either wote ni namba 4, either wote ni namba 5. We got.
Yes.
Lakini tuangalie kwa mtu kama Bitegeko.
Yeah.
Aanzi kwa hizi timu Mutasingwa yule.
Bitegeko kwangu mimi ni mchezaji bora sana.
You see, kwa anaweza kuingia kwenye hivi vikosi vya Simba na Yanga.
Yes. Ndio.
Vipi kuhusiana na Faisal Salum Feitoto Fei Abdallah, Zanzibar Finest?
Bila kupingwa na kila timu kwenye nchi inatamani iwe na Feitoto.
You see, sio hapa tu shahe.
Yes.
Kuna ofa hizo watu wakiamua kuweka zile hivi, hapa atachafuka.
Yes. Watu watakimbiana.
So nadhani nakupa kuona daraja ya timu zetu hizi zilipofikia.
Yeah.
Vipi kuhusiana sasa na Singida Black Stars?
Black Stars.
Umeelewa eh?
Yes.
Wale kina Maruf Shakei wanacheza wale kwenye hizi klabu Simba, Yanga, Azam. You good? So kuna level tupo nayo ambapo ndio unaona kunapata changamoto, baadhi ya timu hazifiki hiyo ngazi.
Ndio.
Mfano wale jamaa wa Copco walijua kabisa wanajua kucheza na timu ambayo hawaiwezi. Sasa hiyo sio mechi.
Ndio.
Tafsiri ya mechi, yani match, una match lazima kuwe na uwiano. Au ukisema ligi, ligi maana yake ni mpambano wenye mzunguko kadhaa kutokana na idadi ya teams zilizokuwepo kwenye hiyo ligi.
Ndio.
Sasa ukisema mechi maana yake ni mpambano kati ya huyu na huyu na kuwe na uwiano kuanzia kwenye thamani, level ya uchezaji, intensity ambayo kocha anaizungumzia, uwezo wa kutafsiri matukio, uwezo yani wa mambo mengi tunazungumzia hapa.
Yes. Yes. Ndio.
Let's say wewe unaongelea leo timu kama Pamba, let's say Coastal Union wana uwezo wa kuafford mtu kama Dube.
Hapana.
Wenzetu nchi zilizoendelea, kuna muda ilifika Messi na Cristiano, kuna baadhi ya timu hazina uwezo wa kuwamiliki, inabidi kuna wachezaji wauze wote, abaki labda kipa na yeye.
Yes.
Na uko wapi ulimwenguni? Yani kuna kipindi ilifika pale Uingereza timu ambayo inaweza kumiliki Messi alikuwa ni Manchester United na Chelsea, kutokana na uwezo wao na utajiri walionao.
Yes. Yeah. Ambao wako nao ya.
Baadaye Man City nao waka step up, lakini Liverpool, Arsenal hawawezi kuwa naye. Yaani inabidi wakiwa naye kuna baadhi ya watu wasiwepo, either wasajiliwe wewe mimi tulipe 3,000 3,000 alafu ndio tuwe na Messi.
Ndio. Mambo mazito kweli kweli.
Nadhani unanielewa sasa.
Very sure. Vizuri.
Sasa hiyo ndio maana ya kubalance vitu na ndio maana ya timu na ligi.
Yes.
So ile timu ni ndogo.
Ndio.
Ilikuwa Yanga kupata goli zaidi ya 3 ilikuwa ni lazima, wasipate zaidi ya hapo.
Yeah.
Unaweza usipate goli nyingi, lakini tukaona performance kwenye kiwanja. Yanga leo wamekuja tofauti, sivyo vile ambavyo tumeona ile kasi before hawajaenda kwenye michuano ya kimataifa. Walikuwa wanaenda kasi sana, wanafunga kwa haraka sana, hata wakichelewa, lakini wanaweza kufunga goli moja pap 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 hivi zinaenda 2-3, si ndivyo?
Yes. Yeah, yes.
Lakini leo walikuwa ni watu ambao wanapiga mitungi, tunakusafirisha kwa sababu ilikuwa wale jamaa wameweza kipindi cha kwanza kuwamiliki Yanga, kuto kuwaruhusu kuwafungua. Wanajazana zaidi ya 6 kwenye eneo lao la box, wao ucheza zone, si ndio?
Yes.
Kama ukicheza zone, kama una kina Pacome, Max alikuwa nje anaweza kupasua ngome, ilikuwa lazima wapate tabu Dar es Salaam Yanga Afrika.
Ndio.
Una Clatous Chota Chama kwenye eneo la ushambuliaji la kufungua ile ngome, si ndio?
Ushambuliaji.
Kwa hiyo ilikuwa lazima sasa wapige mipira mirefu.
Yes.
Second half umeonaje? Inapigwa ndege huku natoka huku helicopter, mtungi wazungu walete maji yamejaa maji.
Katikati.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Nadhani ndivyo ambavyo kocha, na ndio faida ya kuwa na benchi la ufundi kubwa pana lenye tija.
Yeah.
Faida kubwa sana kwa Amorim. Maureen, si ndio?
Maureen, yes.
Yes, kocha ambaye alikuja kama technical director na sasa namuona kwenye bench.
Technical director, lakini sasa hivi yuko kwenye benchi la ufundi.
Kuna muda anaona walishauriana, akaingia kijana yule striker mdogo yule. Kijana ambaye naona team B 40 na ngapi sijui, you see.
Jezi nambari 45 kichwani. Yeah.
Kuna tukio akataka kulifanya, kocha akamwangalia Maureen na bado, you see.
Yeah.
Yani kwamba tunaona potential yake, lakini kwenye level hizi ninazozitaka mimi bado. Na si mbaya kwa michuano hii ya ndani FA, kama kungekuwa na mapinduzi na vinginevyo, kujaribu hizi potential ambazo unazo kwenye team B na kadhalika.
Huyu bado. Yes.
So ilikuwa ni lazima Yanga ashinde, na kuhusiana na kutolewa kule na huku tusiambatanishe kule kukubwa.
Ndio.
Yes.
Bana, sawa, hivyo ndivyo ambavyo JUSTINE KESSY anatuambia kuhusiana na kitu ambacho tumekiona kwenye mchezo mkubwa kwelikweli. Young Africans hatimaye wamepata ushindi mzuri wa mama mkanyi mwanao, mazoea sio mazuri bwana, kipigo cha mabao 5-0. Watakwenda kusimulia mwanzo alichokutana nacho kwenye jiji la Dar es Salaam. Tutazame sasa JUSTINE KESSY namna ambavyo Young Africans wamecheza. Kikosi cha kwanza kilipata ushindi wa bao 1. Alafu mwalimu alifanya changes nyingi sana kipindi cha pili, Yanga wakapata idadi ya mabao 4, jumla sasa mabao 5.
Yeah. Yeah.
Na leo ukitazama mizania ya timu hizi mbili, watu walijua labda hii mechi itakwenda kumalizwa na kile kikosi cha kwanza. Tustike hapo, wewe nini hasa ambacho unakiona?
Wanastahili kweli baadhi ya wachezaji kuendelea kuvaa nembo ya klabu ya Yanga ama kuna wengine shughuli yao inatakiwa ishie hapa ili waje wengine kuongeza nguvu, kwa sababu bila fulani na fulani hatupati matokeo.
Yeah. Vitu haviendi. Yeah, sure. Nakumbuka interview ambayo alifanya kocha wao Sead Ramovic ya jana.
Yes.
Alisema kwamba yeye hana kikosi bora bali ana timu bora.
Ndio.
Hapa huwa niliongeaga hii kauli muda mrefu toka mwaka jana tunakaribia kufunga mwaka, watu walikuwa wanielewi.
Okay.
Nadhani Ramovic alivyoitamka kidogo watu ndio wamepata tafsiri kwa sababu ni kocha.
Watu wameielewa. Yes.
Kikosi bora ni ile first 11 yako, na kuna mchezaji akipata majeraha au kama ana kadi au labda amekuwa na chini ya kiwango, basi una mbadala wake wa kwenda ku replace.
Cool press, yeah.
Ukiwa na timu bora, maana yake una depth of squad ambayo imesheheni kila maeneo, una watu ambao basi yes, pengine wasio wamekaribiana kwa asilimia 50-50, basi walau kuna 60 to 40 kwa maana ya of course ngazi na level ya Diarra huwezi ukaiweka kwa Msheri, utaiweka hapo 35 to 65, no doubt we got, kwa sababu tayari Msheri huwezi kumkata sana kwa sababu ana potential na umri wake unaruhusu, na amelearn kutoka kwa huyo Diarra kwa muda mrefu, na ana vi clean sheet anaendelea kuvikusanya, sio tu kwenye hii, hata kwenye ligi wakati Diarra majeraha, kama unakumbuka, Mkomeni alikuwa anaanza, baadaye akaonekana na Branda akachezeshwa nani, Msheri, na Msheri amepata kama clean sheet nadhani kama sio tatu mbili, na hii hapa amezoa nyingine leo, we got sawa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Sheri. Tatu. Yes, ya nne.
Na kabla ya hapo pia kuna mchezo aliwahi cheza kabla ya hizi kuumia Diarra.
Ndio. Yes.
Hiyo nazungumzia uwiano, sawa eh? Lakini namba mbili, kwa Yao Kouassi Attohoula, alafu saa hii umeongeza wachezaji wawili ambao wana level ya national team, sio tu huku juu, basi wamecheza kuanzia ngazi ya under 17, under 21 and now wote washacheza timu ya taifa ya wakubwa, kwa maana ya Kibwana Shomari na ukizungumzia mwenzie ambaye ameingia Israel Mwenda, sawa.
Yeah. Ndio. Yes.
Lakini una Kibabage, hao wote ni national team material. Lakini Boka anacheza Kongo? Hapana kwa sasa. Kwa nini? Ngazi ya Kongo kwenye rank ni kubwa na Ivory Coast kwa Yao Kouassi Attohoula ngazi yao Ivory Coast ni kubwa, ndio maana hawa wanaweza wakaingia kwenye national team yetu, lakini tusidharau, ndio ngazi yetu hiyo ya national team players we got.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa hapo unapata walau 40 to 60 kwa sababu ya kuwa na material hayo ya kimataifa.
Ndio.
Lakini una Baka vyovyote vile, yani unamweka 100% kwa sababu anacheza eneo hilo, abadilishani na mtu.
100, yeah.
Je, kwa Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, hawa ni week in week out national team kabla ya Baka haja step up, na Baka ame step up Yanga ndio akaja kuingia national team, lakini before hapo Dickson na Bakari Nondo Mwamnyeto ndio walikuwa regular starter national team na Yanga, we good.
National team. Yeah. Yes. Kwenye national team na Yanga pia.
Kwa hiyo hapo unawasifu Yanga kwa sababu aliyeiandaa kuwa Yanga hivi ndio always huwa natamka Nabi.
Yeah.
Nabi alitengeneza Yanga kuwa ya ushindani.
Yes.
Captain wa timu ambaye ndiyo beki ya bei mbaya nchini wakati anatua Yanga, mshahara wake untouchable kwa mabeki wa Kitanzania wote, yani hiyo namba iko wazi, sawa.
Ndio. Ndio. Yes.
Benchi Yanga, jiulize hapo sasa, umeelewa eh?
Hatari.
Dickson Job kuna muda anaachwa national team, Bakari Nondo Mwamnyeto anakuwepo, ambapo Yanga hana, sio regular starter.
Anakuwepo, yes.
Haya, twende kwa Khalid Aucho, captain wa Uganda, the Cranes, timu ambayo kufuzu AFCON huwa sio story kwao nowadays, sawa.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio.
Anacheza kikosi cha kwanza Uganda, captain wao.
Ndio.
Una Duke Abuya anavaa jezi namba 8 Kenya. Harambee Stars wamelitawala soka la Afrika Mashariki na Kati for so long. Let's right now wame drop, lakini huwezi kutoa class. Kuna form na class.
Na class.
Harambee Stars rekodi yao ni nzuri. Kina McDonald Mariga wamecheza mpaka UEFA Champions League finali.
UEFA, yes. Yes.
Umeelewa 2009.
Yeah.
Umeelewa dhidi ya nani? Wanachukua ubingwa ya Mourinho ile. Sawa, tuko sahihi hapo.
Ndio.
Tuko wote.
Yes.
Haya. Na unaendelea kupanda mbele, una Mudathir Yahya Abbas ambaye anamweka nje Duke Abuya kikosi cha kwanza Kenya. Na hao wote, huyu Tanzania kikosi cha kwanza namba 8, huyu kikosi cha kwanza Kenya.
Kwenye timu Kenya. Huyu Kenya.
Umeona kikosi na timu tofauti yake? Hii ni timu.
Ndio.
Haya, una Aziz Ki Burkina Faso, mechi za muhimu, jezi namba 10 mgongoni.
Yeah.
Una MVP wa Ivory Coast two last season, kwa maana namzungumzia Pacome.
Kome Peodoh Zouzoua.
We good, eh?
Yeah,
Yes, yupo unaye kwenye ligi hapa na unaye Yanga ambaye Yanga sio regular starter Pacome, inategemeana. Chama Zambia, yani wakihitaji ushindi Chama ndo anafanya mambo. Una katika AFCON qualifiers zile, AFCON qualifiers 2025 hii hapa hii.
yes.
Katika wale top 3 wale wa top scorers yupo mtu anaitwa Kennedy Musonda, anakaa benchi Yanga.
Yeah. Sonda.
Kuna siku huwa tunamsahau hata wiki tatu.
Sana.
Una Mzize ambaye national team anakusaidia kufuzu kwenda AFCON, akiumia anamwambia kocha hapana, mimi naendelea kucheza. Wakati huo kainuliwa mtu kwenda kwenye line, anabaki ndani akiwa na majeraha.
Yes.
National team hiyo ina Samatta aliyecheza EPL, ina Msuva aliyecheza Wydad Casablanca, una Dube Zimbabwe, ndio mchezaji ambaye tuliwekewa hivi ili uterminate mkataba wake, wekeni milioni 600 plus.
Ndio. Yeah. Milioni 600, yes.
Niambie mchezaji gani tuliwahi kuwekea dau lake linavuka milioni 400 kwenye makaratasi na mitandaoni?
Hapana.
You see, ndio maana nakwambia kuna timu bora na kikosi bora.
Na kikosi bora.
That's why nakiri kusema Fadlu ananifurahisha. Watu wengi ndoto zao zipo kwa Awesu Awesu, Mavambo Fernandez, sijui we got sijui tuliamini yule Okejepha, lakini hawa wote wanakula mkeka.
Okay. Ndio.
Steven Mukwala anakula mkeka.
Na kupata vizuri sana.
Unanielewa vizuri eh?
No.
Mwisho wa siku kile kikosi sasa kikiwa ile rotation yake inayofanyika ile rotation ikiclick unapata timu bora. Ndicho Nabi alikuwa, kuna kipindi aliweka rekodi wachezaji wa Yanga wote waliwahi cheza ligi wote na wote walivuka mechi 10 plus.
Ndio.
Nabi 21 22.
22. Bora inatosha. Asielewa hawezi kuelewa tena. Mambo ni mazito kweli kweli, na Justine Kessy amepata kueleza namna ambavyo Yanga hii ilivyo, lakini wapi ilianza kutengenezwa na hiki ambacho tunakiona misingi yake kwa vipi, huenda hutajiuliza mbona ilikuwa ni kutazama mchezo tu wa Yanga na Poko, lakini mambo yamekuwa mengi na mazuri mno hapa kwa sababu kuna watu wa football.
Yeah.
Ndio maana tunaposema Data Sports no bla bla, tunamaanisha hakika. Nikupongeze wewe ambao umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala changamoto yoyote ile. Mimi naitwa Cisco, nguvu kubwa mno tumepewa na Java Air Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Nyuma ya kamera yuko Jones. Mimi niseme tu hatuna la ziada, tutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika maasalam.